Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nitoe shukurani kubwa kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu. Tunajua na kazi nyingi anafanya kama nchi, lakini sisi kwa wilaya yetu ya Mufindi hajatuacha nyuma. Tuna miradi mingi ambayo ametupatia fedha kwenye sekta ya elimu, sekta ya barabara, sekta ya maji, na mradi mmojawapo ni huu kwenye sekta ya afya, ambao kwa kusema ule ukweli hatujawahi tangu wilaya ya Mufindi imeanzishwa mwaka 64 hivi mpaka hii leo hatujawahi kuwa na jengo la huduma ya dharura. Ni mara ya kwanza tunaenda kuwa na hiyo huduma. Kwa hiyo tunaposhukuru na kutambua mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, huu ni mradi mmojawapo ambao kwa kweli ni wa kihistoria kwa wilaya yetu ya Mufindi na hususani halmashauri ya mji. Jukumu letu sisi ni kutokumwangusha Mheshimiwa Rais. Ameleta hela ni kuisimamia. Na mimi niahidi kwamba tutafuatilia kila siku kuhakikisha mradi huu unakamilika, tena unakamilika kwa wakati na kwa ubora, na kwamba utakapokamilika uende ukatoe huduma kwa wananchi.
Hili jengo ni jengo kwa ajili ya wagonjwa wa dharura ambao watahudumiwa hapa kwa dharura. Kwa mara ya kwanza tulikuwa hatuna jengo kama hili la wagonjwa wa dharura, na walikuwa wanachanganywa na wagonjwa wengine, wanapokelewa tu mapokezi hapo, wanahudumiwa pamoja na wagonjwa ambao sio wa dharura. Lakini kwa jengo hili tumepata faida kubwa sana, kwa sababu wagonjwa wetu wa dharura watatibiwa mapema, watapata huduma haraka, na mwisho wa siku wanapona vizuri, wanaenda nyumbani.
Na natumaini mpaka saa hizi kutokana na kasi ya fundi na mtazamo wa jengo lilipo, nadhani tutamaliza kwa huo muda. Hivyo niwashukuru sana wajumbe wote wa kamati ya ujenzi, nimshukuru mkuu wa wilaya, pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu pia jengo hili ni kubwa na limesababisha ajira kwa vijana, hasa ambao vijana ambao kwa hawana ajira, na vile vile tu ni moja ya jengo ambalo pia limesababisha ajira kubwa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura. Mwanzo hatukuwa na jengo kama hili, kwa maana kwamba wagonjwa wote ambao wanahitaji huduma ya haraka walikuwa wanaipata kwa shida kidogo kutokana na nafasi ambayo ipo kwenye eneo letu la halmashauri ya mji Mafinga.